Ya Nakuru.
Naam, jamaa huko Mombasa alinusurika kifo baada ya kuanguka mita 26 alipokuwa akifanya sarakasi katika ukumbi mmoja nchini Urusi. Mwana sarakasi huyo Christopher Kazungu mwenye umri wa miaka 29 alivunjika shingo na mikono yake miwili kufuatia ajali hiyo. Kazungu anasema anajutia mno kitendo hicho, kwani kampuni iliyompeleka Urusi ilimtelekeza baada ya kumrudisha humu nchini. Kevin Mutai alimtembelea na kuandaa taarifa hii.
Mwaka wa 2013 Christopher Kazungu aliajiriwa kufanya kazi ya mchezo wa sarakasi na kampuni moja humu nchini. Alichukuliwa na kupelekwa Urusi kwa mafunzo. Mwezi wa pili baada ya kuanza kazi rasmi, alipata ajali ya kutisha. Katika video hii Kazungu alianguka kutoka mita 26 na cha kutamausha ni kwamba neti aliyodhania itamrusha juu ilipasuka na kumbwaga sakafuni.
Nilizirai. I don't know, niliamka tu niko kwa backstage and guys, partners walikuwa tu wako around me and sikuweza kumove kila kitu, mkono sikuweza kumove, miguu sikuweza kumove, so nilikuwa tu kama maiti, lakini nimefungwa tu macho.
Alifikishwa hospitalini na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kufanyiwa upasuaji. Alivunjika shingo na mikono.
If you check the video properly, when I fell down and I found out the net is not stable, it's not how I always drop. So I tried, nilijaribu tu yani kushika ili ni, but nothing helped. Niko na vyuma mbili, moja walieka hii side and another one in this side, so zimeshikilia hizo mifupa.
Anasema alikuwa Mwafrika pekee katika kundi hilo na wa kwanza kuwahi kujaribu kujiangusha kutoka kima hicho.
Ilikuwa nimetrainiwa hiyo drop, nikatrainiwa hiyo drop ambayo ilikuwa ni hiyo 24 25. So ilipofika Bolshoi Circus after tumepata hiyo contract, ikawa ile circus ni kubwa, it's the biggest Moscow circus. So iko na urefu mkubwa, so ikabidi ni perform mpaka huko mwisho kabisa.
Kazungu anasema hawezi kufanya kazi sasa kwa sababu ya uchungu mwilini na analazimika kutumia dawa za kumaliza uchungu kila siku. Gharama ya matibabu ni mzigo kwake, huku akidai kwamba wenye kampuni hiyo walimwachilia bila hata malipo. Sasa anaziomba taasisi husika kumsaidia kupata haki. Kevin Mutai, NTV,